Hi guys,
Hi guys, this is Elias Elkana aka Double A.
this is Wanjiku aka Tess Shiko.
Once again, welcome to our YouTube channel. And this is TUBANJE na WANJIKU Show, home of talent.
TUBANJE na WANJIKU Show, home of talent.
And by mention of talent, leo tuko mtaa inaitwa Starehe. Starehe iko huku Thika. Na hapa tuko kwa Chaos Record.
Ati nini Elkana?
Kwa Chaos Record.
We want to meet a certain very talented group. Tunataka kujua musical journey yao ilianza aje, how they have been keeping up with the pace of music na penye wako sahi.
So guys, endeleeni kutusupport pale kwa comment section YouTube. Unajua sisi kama Tubanje, hii ni show yenye ina promote vijana, ina promote talents, tunaongea different topics. Na ndio maana tumekuja leo kutafuta our musicians tuone ni aje.
So guys, keep subscribing. Pale comment section, tell us your views about talent, guys.
Msiende mbali. So guys, tuende tukabanje.
Usije ukateta ukikosa dola, usije ukanuna we basi ona vile anatupenda sote.
Hi guys, tuko ndani ya Chaos Records with our very talented guests.
Na guys, kama vile tuliwa promise, tuko hapa na wasanii, tungetaka wajiintroduce, watuambie vile walianza music, music iko aje. And tungetaka tuanzie na pale, tuambie jina yako.
Hi, mi naitwa Jack, ni msanii wa huku Thika, nimework for long na thank God to have interview ya leo.
Mhm. Yeah, bro.
Okay, hey guys, Benito Pondis. Niko hapa hivi representing Trio 237 group from Thika. Na I'm grateful for his show and I hope you will learn my story na iwabambe.
Mhm.
And so guys, into the interview. Tunataka wasanii wetu watuambie, since wametuambia they're a group, watuambie jina ya group yao na venye walianza na inspiration yao ya kuanza hii group.
Nadhani huyo anaweza nigusa swali.
Aya.
Hii group tulianza 2018, ilikuwa mimi nimefanya muziki kwa miaka mob, niko na maboi watu wa mtaa wako na talent lakini hawawezi pata place ya kufanyia muziki. So mi nikakuwa na hii kitu ambacho mi iko ndani yangu, naweza shikana nao vijana, tufanye kitu ambacho itasaidia vijana pia wengine tuweze ku uplift pia.
Mhm. And time mli realize mnaweza imba na mkasema ni music mnaweza fanya na mkaona ni gospel music, watu walichukulia aje, especially mabeshte zenyu na watu wa familia?
Kuna wale wanachukulia ka negative, but unajua kwa hii life kuna watu ambao wanakuwa na wanawapatia motisha kila time. So hakuna kitu kwa hii life itakuja kuwa 100%, watu watakuja kwa support 100%. So lazima utake kitu positive na negative, na zote kitu hata negative chukua tu ikuwe positive. Juu mtu anaweza kuongelesha kitu negative ikuwe maybe anakubuild kama msanii. Juu ukiona place kila kitu mtu ati anakuambia kila kitu ati uko poa, uko poa, uko poa, juu anakudanganya. Lakini kuna mtu anaweza kuambia ati kitu positive, lakini ndani yake ni ile tu anakuona tu anakushow tu, we manze unaweza make it, lakini ndani yake anakuchekelea.
Mhm.
So mi natake kila kitu positively. Whether you tell me something negative or you tell me something positive, mi nachukua kitu tu kawaida.
Mhm. Na we part yako watu walikuchukulia aje after umeanza music?
Oh, unajua sasa mi hata sijakaa sana kwa industry ka Jack. Tuseme mi nilikuwa tu, nilianza tu music like nilikuwa tu na ile nilirealize naweza napenda muziki after nimemaliza form 4. Juu mi nikiwa high school nilikuwa wale wasee wa kucram ngoma za wasee, akina Eko Dydda hivi, unapata naweza imba ngoma yake full hivo, hivo full. Sa ile time yenye nikamaliza high school, alafu sasa nikaingia nini kampo. Sa kuingia kampo ndio nikaanza kuona naweza do hii kitu. Nikajoin church fulani. Sa after nimejoin hiyo church, ni ile yenye nimeenda kwa hiyo church, beshte yangu ananiambia, "Hey, utaperform?" Nikamwambia nitaperform. Sa hiyo time nilikuwa na perform ngoma ya huyo msanii sasa Eko Dydda. Sasa ndio nikaanza kuperform. Kila Sunday na perform ngoma ya msee. Hii wiki nasema na cram ngoma ya huyu, hii wiki na cram ngoma ya huyu, hii wiki na cram. Sa ikafika point nikaona naweza do kitu different, nikasema mbona mi nisiandike ngoma yangu ni present church. So unaona after hiyo time nimeanza kufanya hivyo, sasa watu wenye tulikuwa tuna present nao tulikuwa group hiyo time ya kudance na nini. So unaona after hiyo time nimeanza sasa kuona naweza do kitu yangu different. Of course kuna watu wata fall out, juu unapata watu wengine hawapendi. Juu ukishaambia msee muandike ngoma yenu, Wewe hiyo moment ushatoka comfort zone yako. Ushaanza kuandika, nikaanza kuandika, nikaanza kuona ile yenye unaandika kitu inakubamba, unaona kali. Nikaanza kupresentia wasee nini, ikaanza kunibamba. So juu hiyo time niko kwa group bado, so unapata ile energy wewe una put in, si ile energy msee mwingine ana put in. So nikapata nisha go solo. Nikaanza kugo solo, ndio sasa nilikuwa najua huku mtaani kuna wasanii. Nilikuwa najua msee kaa Jack nikigrow up, msee kaa sasa huku Chaos Records, sasa producer Chaos. Sasa ndio nakumbuka first time nimeandika ngoma yangu ya kwanza, sasa ile yenye nataka kupeleka studio. Nikaenda nikapata Jack, nikamwambia, "Hey bro, niko na ngoma." Akaniambia, "Hebu niimbie." Sasa ndio nikamuimbia. Akaniambia, "Hey, kesho ndo ukam." Nikakam, akanileta huku Chaos Records sasa. Nikakam, producer akani accept nini. Hata ajui, nikamshow hiyo ni first time yangu kuingia studio. So naingia studio niko like, hey, ile atmosphere tu ishani jazz tu. Nikarecord ngoma yangu ya kwanza. Ilikuwa inaitwa Sema Nono. Sasa hiyo time unajua Jack labda alikuwa anaogopa kucollaborate na mimi, juu anaona huyu msee anakaa tu, msee aye, unaona? Lakini alinipatia hiyo chance nikado song. Do hiyo song haikugo place hivyo, nikaido tu. Sasa kutoka hapo ndio nikaanza, na sasa bado hiyo time sina ganji vile nini nini. So nikaanza kufanya ma freestyle. Zile zenye naambia beshte yangu kama ni record. Nikipiga mamistari nini, ananirecord. Ananirecord na post WhatsApp status, FB. Unaona? Sasa zikaanza kugo viral all of a sudden huku mtaani. Unatembea unasikia wasee, msanii, msanii. Sasa nilikuwa nachukia kuitwa msanii. Nilikuwa nachukia sana juu ni ile yenye mimi niko stra zangu nasikia msanii, sasa una attract attention, kila mtu anakuangalia.
Unaona kama wanakuchocha.
Unasikia sasa unashindwa wasee wanasema msanii aje. Unaona wanaanza kukuangalia like sasa mimi nilikuwa nachukiaga hiyo sana. Actually nikaanza kujificha ficha nini. So unacheki zimeanza kugogo, nimeanza kujulikana huku hivi esto, huku hivi ghetto nini, majengo nini. Sasa hiyo time ndio Jack akaniambia ako na idea na ako na boy wake mwingine tunaweza shikana tu create group inaitwa Trio 237. Actually hiyo jina tulikuwa na majina mingi in mind. Unajua zile majina zenye mnajaribu ku create group yani.
Yeah.
Sasa ndio tuka create Trio 237. Sasa hiyo time bado hatu release, tunafanya tu ma songs. Tukafanya ngoma ya kwanza ikaitwa Meditation, tukafanya ya pili Kikomo. Sasa hiyo bado by the hiyo time ndio bado na grow, naona naweza do hii kitu, ananipea chance.
And maybe Jack anaweza tuambia hiyo jina Trio 237.
Trio 237 ilikuwa Danito ndiye alikuja na hiyo jina. So juu tulikuwa watatu, akakuja akatuambia tunaweza name jina Trio. Ilikuwa ni kuna mini
Trio sasa ilikuwa ina mean, mi hata haikuwa hata na meaning ati deep.
Yeah.
Ilikuwa tu juu tuko watatu na si ni wasanii wa
Oh.
Thika.
Thika, kodi ya Thika ni 237.
Yeah.
So tukasema ikuwe tu Trio 237.
Wow. Alafu tunaelewa ati kila msanii anakuanga na creative process yake. As in, kama sasa si nyinyi ni group, ndio mtengeneze wimbo, unakaanga chini maybe unaona kitu inakubamba unasema acha niandike hii line. Like creative process yenyu inakuanga aje? Ndio mcome up na wimbo mnaanzanga wapi?
Ni rahisi ama ni ngumu?
Ama ni
Tunakaga chini, tunaongea, tunasema tunataka kuimba hii ni type gani.
Mhm. Mm.
So kila mtu anapata chance.
Mhm.
Lakini mostly tunajua huyu ako so much kuandika chorus.
Yeah.
So yeye ako kwa chorus, yeye ni ako sawa na sisi tunakubali na tunamkubali. So time yote tukitaka kufanya kama ngoma kwanza, hata mimi niko na chorus kwanza naye naandika, tunauliza Danito, hii una feel aje?
Mhm. Mhm.
Akituambia kitu si kali, tunamwambia wewe hebu leta idea tutoe.
Mhm.
So time yote tukikuwa na kitu, hata tukitaka collaborate wasanii wengine, lazima tukuje chini tukae chini.
Mhm.
So tukuwe ni ile tunapea kila mtu chance. Wewe uko na idea gani? Mimi nikisema niko na idea fulani, tunakuja chini tukiona kaa idea imake. Danito akikuja na idea yake tuone iko poa, wewe hata kama tukicollaborate tuone idea yako iko poa, tuna take it. So lakini mostly ukiona kaa chorus zetu mingi, Danito ndiye amefanya.
Mhm.
Nimeufanya.
Ah.
And so tukiwa tu hapo kwa wimbo, ningependa mtuambie wimbo wenu wa kwanza wenye Collaborate pamoja ni gani, na mnaweza tuguzia tu kidogo tu. Na ilipika aje after mmetoa hiyo wimbo?
Okay, ya kwanza ngoma inaitwa Shukuru. So hiyo ngoma ndio tu release ya kwanza YouTube. Sahii I guess iko na 1.8K views hapo. Hiyo tu release ya kwanza. Sijui niwaguzie.
Chapa
Ukiwa na afya shukuru Mola, usije ukateto kikosa dola, usije ukanuna we basi ona vile anatupenda sote, amini oiya.
Ukiwa na afya shukuru Mola.
Umeni bless, niko bless, siishi maisha yes, sina.
Umeni bless, niko bless, si ishi maisha bless, sina stress, vile umeni bless. Wewe ndio naamini umeni beautify, beautify, umenitoa far, blessings zako zina flow, nikizidi tu kugrow, star yangu ina glow, umenipa many things, pia sauti ya kusing, umenieka high, sijidai, najua mi sifai, love yako iko fine, vile mimi nina shine, nitaandika another line.
Hey, sasa niko sawa, za kitambo
Sasa ni
Eh.
na pajuna
nimeacha na paa juu na mabawa, school pia iko sawa, sawa, sawa.
sawa.
Wow. That is so clean.
Manze mko na talent.
Alafu yeah, na platforms mmepata gani za kuperform? Maybe show pahali hapo. Platforms zenyu so far mmepata wapi?
Okay, sahii mostly sisi tumepata shows mob zinakuja ni za church, show za ma event hizi za mayouth wa church zenye unapata ni mateens, mateenager wana organize, unadu hizo ndio mostly si kaa group zenye si udu.
I thank God saa hii tumefika ile place Mungu ametubariki mpaka tunacheza mpaka kwa TV kiasi, na hata kama si mainstream, but unafaa unashukuru kile God amekupatia kwanza, ndio anaweza kubless more.
Yeah.
And so mko na ningependa mtuambie mko na ngoma ngapi and nani huwa na produce hizi ngoma? Producer yenu ni nani? Aha.
Kama huyu alianza Chaos Records, pia mimi nimework na Chaos before hata kwa producer, tumekuwa naye, tumegrow naye from tulianza naye chini.
Aha.
Pia kwanza naweza jiintroduce kama artist, kama producer, juu pia nafanya zote. Them no real, them a fake, them a paste and copy. Dirty boy a clean, I say others them dirty.
Aha.
So tumefika place, tukatoka hapa tukaenda Kazimulo, kuna producer yetu anaitwa Newborn, but si tuko freestyle. Tuna work tu studio yote as long as tunajua you are doing a quality music na una appreciate kile si tuna vibe ile si tuko nayo juu sisi hatuna vibe ati ya muziki type hii.
Na vibe tu.
Aha.
Yeah.
Si tuna collaborate muziki yote, iwe ni African music, iwe ni nini, bora tu kuwe tu unaelewa kile si tunataka.
Ni good music.
Good
Yeah.
Good music tu.
music.
So and so far nimesikia umemention Eko Dydda. Sasa labda kama mnaweza kuwa mmepatana na hao wasanii wakubwa wakubwa any places.
Actually Eko Dydda kuna time tukitoa Ipo Siku, alipost IG akacomment kwa nini kwa post yangu.
Aha.
Sasa hiyo time nilisikia tu humbled sana. Though mi naweza penda kucollaborate, mi hata si classifyigi ati nini ati nini. Juu mi natakaga tu msanii yenye tu ako na vibe tu poa, tuna relate. Like lakini unaweza do ngoma na msanii like msanii ako place, ako juu sana lakini ako katikati, lakini hiyo vibe yenyu iko place. So unaweza cheki kama ngoma kama Ipo Siku. Sasa hiyo ndio ngoma yetu, hiyo ndio like naweza sema the biggest song tumedo sahi. Hiyo ngoma actually naweza sema it's a big song. Acha sijui hata niwaguzie.
Aha.
Guza.
Guza tu.
Sijui niwaguzie.
Guza. Platform ni yako.
Guza tu, acha tusikie.
Ninasubira hizi baraka zinakuja.
Juu ipo siku na mimi naamini itafika, Na shaka mimi sina.
Maze, ipo siku.
Ipo siku.
Kwa siku.
So guys, vile mmesikia ipo siku. Tuendelee kusupport hawa wasi Trio 237 hapa Thika.
Trio 237.
And nimesikia umemention some challenges, kuna hii moja, kuna kitu hizo challenges zenye mmepatana nazo kwa hii industry. So ningetaka Jack atuambie some major challenges zenye mmepatana nazo kwa hii field ya music.
Challenge moja ya ngumu sana ni unajua ni finance, kuingia studio, kutoa do, ku video. Na unajua muziki saa hii kama uko msanii wa down, hailipi. Na pia wasee wanakuwaga ni ile hawakupatii ile support inafaa. Time yote hata ukiambia msee, nataka kuingia studio na sina ganji. Mtu anakushow mazee yenyewe pia mimi siwezi support kitu hainiletei kitu. Challenges ni mob juu hakuna mashow vile corona ilikuwa. So tuna thank God tu kwa sababu yeye ndio anatuprovidea. So challenges mob manzee ni ganji, kukosa support. So hizo ndio mi ile challenge kubwa tunapata. Na mi na believe Believe ati kuna msanii mkubwa kuliko mwingine.
Yeah.
Mimi natambua Danito, natambua Chaos kuliko hata wasanii hao mnasema wakubwa. So I believe in them rather than hawa wasee wengine mnasema ni wakubwa.
So guys, tumesikia venye industry ni challenging, lakini otherwise tunajua hata kama mko kwa hiyo level bado nyinyi ni inspiration kwa watu wengine. So maybe muongeleshe hawa wasee wenye wako upcoming, wenye wana look up to nyinyi, maybe mwambie kitu.
Mimi naweza ambia msanii kwa life usiwahi give up. Kila mtu ameandikiwa riziki yake na usanii inalingana na msee. Kwangu maybe inaweza kuwa ngumu, kwako ikuwe rahisi. Kwa sababu challenges tunaweza na go through si ndio msanii mwingine anaweza go through.
Okay.
Juu mimi vile tulianza yetu ilikuwa ngumu, ya kina Danito imekuwa rahisi. Time yetu ilikuwa ni unaenda studio, unaweza piga miezi 3, hujarecord ngoma na umelipa. Producer anashinda akikwambia kuja kesho, kuja kesho. Na saa hii time yao kumekuwa na media, unaweza jisell through media. Hiyo time yetu tulikuwa tunapiga piga mziki, wewe unakuwa na CD. Unakaa nao kwa nyumba, wewe unajisikiza kwanza.
Oh.
So hawa na ile advantage ku studio zimekuwa mingi, kwa sababu hizo
Kuna YouTube.
Kuna YouTube.
kuna YouTube. Time yetu hata tuko tunajua YouTube ni nini. Hiyo ma 2010 nini YouTube, kabla uko na YouTube, ilikuwa ni noma.
Kangori.
Ilikuwa ni noma.
And so mnajiona mkiwa wapi? Mnajiona mkiwa wapi pengine in miaka 5 inakuja?
So mi nataka like ile target tuko nayo this year kama Trio, first of all tuko na 600 subscribers. So target yetu ni by the end of the year tukiwa na 1000 subscribers. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye tumetarget. Na hiyo na believe tuta achieve na our next project.
Manze itafika, zitafika tu.
Manze, ile vision yenye tuko nayo kama Trio ni tuchukue hawa wasanii wote tushikane. Hata kama tunaweza kuwa tunapiga project moja ya wasanii wote once in a year, itakuwa ni sawa. Nikitoa project na push. Wakitoa project yao na ipush. Mi napatanaga na wao wasee nauliza, "Hey, wasee rada, kwani video yenu iliendaje?" Naonyesha tuko na hiyo interest. Juu hakuna venye ati tukiwa pamoja ndio itakuwa better. Yaani personally hivyo ndio mi naona kama Trio, hivyo ndio tunaona tuinue muziki ya Thika yani.
Yeah.
In 5 years vile Danito amesema, tunataka tuone kama tumeinua, kuna wasanii wanaweza weka chakula kwa meza juu ya Trio. So hiyo ndio kitu huwaga inanipush, inanipatia motisha. Tukifanya mziki, hatufanyi juu yetu. We are doing for the people. Na kaa saa vile tunachukua wasanii, kaa vile Wagenge amesema, tulichukua wasanii wengine tumekafanya nao Ipo Siku na wanadu poa juu wanaitwa Wazoefu, ni part of Trio CCC by the way.
Wanaitwa Wazoefu.
In the first place mnafaa kuunderstand. Trio ni bridge ya kila msanii wa Thika akuwa anapitia kwa hii kitu. Sisi ndio mafounders. But si tunataka tukuwe na watu ambao in like 10 years ama 15 years watasemaga, hey, kulikuwa na wasanii walikuwa waitwa Trio, kuna Danito, kuna Alexkan, kuna Jack, kuna Saka au producer Chaos, kuna BK, kuna wasanii wengi ambao tutakuwa yani watakuwa wakisema hao ndio walituanzishia.
Yeah.
Ikuwe ni ya community.
Ni kuwe ni ka community because Trio is ni sisi watatu but si sisi, ni ya kujenga wasanii wa chini. Tusingoje politician. Sisi wenyewe tunaweza.
Tunaweza jiinua.
If you believe in yourself, you can do yani wondrous things. So mi na believe hivyo na na believe kwa hiyo miaka 5 maybe mkikuja kutu interview hatutakuwa the same place.
Amen.
Kwa sababu mi na believe
Atabonga
Amen.
pia wasanii hawa wa huku
point
Yeah.
mtakuwa mkisikia kila kitu wanasema, hey, kama si Danito, kama si Alexkan, kama si Chaos, hatungefika pale tuko. Na hiyo ndio kitu tunataka kufanya kwanza juu mimi feel vibaya kuonaga wasanii wa nje wale wanaitwa wakubwa wanakuja perform Thika na hakuna msanii wa Thika yuko kwa hiyo stage. Juu hata si tuna feel vibaya tu kuona ati kila 31st kuna msanii anakuja study, sioni msanii wa Thika na perform.
Hakuna msanii wa Thika huko.
Hakuna.
Manze.
Na hiyo le Khaligraph wako
Lakini ukiangalia place kama Kayole wako na Khaligraph, place kwingine wako na Wakadinali huko. But Thika hakuna msanii.
Yani
Watu wa Thika hawainui wasanii wao.
Thika hakuna. Na alafu tupendani by the way.
hatupendani yani in short.
Lakini sasa sisi tunaleta hiyo love because si kila time kila mziki tunafanya we collaborate, tuna collaborate na wasanii wadogo, wale wasanii wajulikani sana. Hata ukiimba gengeton sisi tunakusafisha. Usiimbe hivi, hatutaki mambo ya bangi,
Yeah.
Tufanya hivi.
hatutaki mambo ya nini, ati tunataka hii. Kani mziki Ipo Siku ni ngoma ya mtaa, lakini ukisikia usikia word mbaya.
Clean content.
It's a clean content na ni content ambayo hata unaweza sikiza na mzazi wako. So hiyo ndio muziki tunafanya, tunafanya gospel ambao ni so much into street na kila mtu anaweza relate with. That's the only music tunafanya.
So ongelesheni mafans wenye uko nje.
Okay, niaje mafans. Oh, hii ni Danito Pondis representing Trio 237.
Okay, this year tuko na project mob sana. This year actually tunataka kudo collabos. So you expect nothing but the best. Na mkumbuke pale hivyo YouTube tunataka kufikisha 1000 subscribers manze. Na tunajua it's possible. Na tunajua God atatufikisha hapo. Na manze tupendane, tuinue mtaa, tuinue Thika na mziki yetu grow na God awa bless. Facebook yangu najua watu wa Thika wanaijua sana, Denito Msafi. Si mnaona mimi ni msafi.
Huku ni safi.
IG @DenitoPondis, Denito_pon_dis. Twitter siko. YouTube Trio 237 manze, 1000 subscribers eh.
Mimi nitasema tu vile Danito amesema, this year kuna vitu kali zinakuja. Before December tutakuwa tumewachapa na vitu kali kali. So mimi naambia mafans to support, ni support leo, kesho niwe tuta support. So na God akiwa mbele tutafika far tukiwa wote. Facebook najiita Jackson, kwa IG najiita Jakoti 237, Twitter najiita pia tu Jakoti 237.
Endeni msubscribe YouTube channel yao wase ni Trio 237.
And for us TUBANJE na WANJIKU Show, mnajua ni pale YouTube, TUBANJE na WANJIKU Show. Keep subscribing, comment pale guys. Actually guys, commentini mtuambie venye hawa wasee wako, cause mimi wamenibamba tu sana sana.
So guys,
Until next time, bye.
Za shetani misifuati ni kikomo. Ni kikomo. Na kwake nina
Uliniumba nikiwa lame, ukani bless na fame, nisiwahi kuwa na shame, mbele zako tuko same. Maovu wanatenda na bado unanipenda, hujawahi mimi.
Za shetani misifuati ni kikomo. Ni kikomo. Na kwake nina mingi nina.